Wapendwa, tunalo tumaini moja katika Bwana moja, tuna imani moja katika ubatizo moja, tumeunganika kama familia katika maisha ya parokia.
Kijana hapo penye huko mtaa unafaa umtumikie God kwa hii time yenye wewe ni youth.
CWA ni akina mama wa Katoliki ambao wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja ya kusaidiana.
Kama baraza la kichungaji ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, huwa tuko na mipangilio.
Regina Coeli simply means Mary, Queen of Heaven.
Je, wajua neno parokia linapata mizizi yake kutoka lugha ya Kigiriki, yaani mkutano wa waumini? Katika makala ya paroko na parokia, tunakutembeza katika parokia tofauti ili tukujuze zaidi kuhusu imani na huduma za wanaparokia. Ungana nami kila Jumatatu saa 1:30 katika runinga ya Capuchin.
Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya Paroko na Parokia kila Jumatatu saa 1:30 usiku.
Kutoka makao makuu ya runinga Capuchin, tulifunga safari ya takriban kilomita 45 kuelekea kwenye parokia Mama Yetu ya Rosary Takatifu au kipenda Our Lady of Holy Rosary, eneo la Oloitikoshi kwenye jimbo la Ngong. Tunakutana na babu paroko Padri Paul Sila Nzomo wa shirika la Ndugu Francisco wa Kapuchini. Padri Nzomo ni mzaliwa wa parokia Mtakatifu Yosefu eneo la Chale kwenye jimbo la Machakos. Alijiunga na shirika la Ndugu Francisco wa Kapuchini mwaka 1995.
Nilipadirishwa mwaka wa 2006. Kwa hivyo kwa mwaka huu ninasherehekea miaka 17 ya upadri wangu. Na niliingia shirika mwaka wa 1995, nikafanya kazi ya formation, nikaenda formation, nikamaliza formation. Baada ya kumaliza formation nimefanya kazi mbalimbali. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kazi ya kutafuta vijana wajiunge na shirika, inaitwa vocation director. Na kwa hivyo nimefanya kazi hiyo kwa miaka 3.
Baada ya kupata sakramenti ya daraja la upadri mwaka 2006, alifanya kazi katika nyadhifa tofauti tofauti kwenye shirika hilo pamoja na kuwa mkuu wa shirika hilo kati ya mwaka wa 2015 hadi mwaka 2021.
Baadaye nikajiunga na mapadri ambao walikuwa wanafanya kazi katika parokia ya Ruiru. Na nilifanya Ruiru kwa miaka 8 na nikaondoka pale, nikachaguliwa kuwa kiongozi wa shirika letu.
Kujua zaidi kuhusu historia na maendeleo ya kiimani ya parokia hii ya Mama Yetu wa Rosary, tunaungana naye baba paroko mwenyewe. Parokia hii iko kwenye maeneo ambao wengi wakaaji ni wafugaji na ambao wanazienzi sana mila na tamaduni zao.
Parokia hii ilitoka kutoka kwa parokia ya St. Mary Kiserian. Hii ilikuwa kigango cha St. Mary Kiserian, na ilipokabidhiwa kwetu sisi wa Francisco wa Kapuchini, tulianza mara moja kazi ya uinjilishaji kuitengeneza kuwa parokia.
Parokia hii ilifunguliwa na kutabarukiwa mwaka 2019 na Askofu John Obala wa jimbo la Ngong. Kwa sasa parokia hii iko na makanisa mengi au vigango 7.
Kigango cha Mtakatifu Francisco Oloirien, kigango cha Mtakatifu Vincent Garusha, kigango cha Mtakatifu Stefano Embolei, kigango cha Mtakatifu Kalori Lwanga na kigango cha Mtakatifu Agustino Oseki. Tuko na kigango cha Mtakatifu Monica huko Ngorkintinga, na mwisho kabisa tuko na kigango ambacho ni tofauti na vigango vingine kwa sababu wanaokaa pale ni wale ambao wanaendeleza spirituality ya Mama Maria. Kwa hivyo wanajiita Community of Marian Workers, kigango ambacho kiko na maisha ya sala, maisha ya pamoja.
Mbali na maendeleo ya kiimani, parokia hii pia imechangia pakubwa katika sekta ya elimu kwa njia tofauti tofauti kwenye eneo hili.
Tuko na shule ya wasichana Baraka, tuko na shule ambayo kanisa Katoliki inawasaidia kukua kiroho. Tuko na shule ya masista ya St. Bernard. Tuko na shule pia ya kibinafsi ambao tunawasaidia kiroho kwenda misa na kuwafundisha mafundisho ya kidini, shule ya Dawamu. Tuko na shule ya Greenland Girls ambayo pia tunawasaidia.
Maendeleo ya imani ni kama uti wa mgongo kwenye maisha ya parokia. Baba Paroko anatuelezea baadhi ya maendeleo na mafanikio yao tangu parokia hiyo kuanzishwa miaka 4 iliyopita.
Kwa jumla tuko na wanafunzi wengi ambao wameweza kupata kipaimara, takriban wanafunzi 200, na pia tumeendelea kila mwaka tuko na wanafunzi wa kipaimara kwa sababu wale tunaowafundisha mafundisho ya dini kutoka kwa shule pia hujiunga na wanafunzi wengine ambao wako hapa katika parokia kuweza kupata sakramenti zao. Kwa hivyo kwa jumla kama wanafunzi 200 wameweza kupata kwa hiyo miaka mitatu.
Kulingana na mafundisho na desturi ya Kanisa Katoliki, sakramenti ni muhimu sana katika maisha ya kanisa pamoja na waumini wake. Lakini bona sakramenti ya ndoa takatifu inaendelea kuwa kitendawili katika parokia mbalimbali?
Sakramenti ya ndoa ndio imekuwa changamoto hapa kwetu, kwa sababu tangu parokia ianzishwe tumekuwa na ndoa mbili kwa miaka mitatu, na kwa kweli hizo ndoa mbili zimeweza kufanyika mwaka uliopita. Ndio zilikuwa ndoa za kwanza tangu tuingie katika parokia hii, kuonyesha kwamba tunaendelea kufanya kazi ya kuinjilisha. Changamoto ya katika sakramenti ni kwamba watu wengi hawashiriki katika sakramenti, wachache tu ndio wanaoshiriki, na kwa hivyo tuko na kazi ya kuweza kuendelea kuwaleta wengi waweze kushiriki katika
Matarajio ya Padri Nzomo ni kuweza kuhubiri neno lake Mungu ili waumini wengi waweze kupokea sakramenti mbalimbali, haswa kwenye maeneo haya ambayo wengi bado hawajatilia maanani umuhimu wa Injili.
kuhubiri imani ili watu waweze kushika imani Katoliki. Kwa hivyo tunaendelea na mahubiri na tuko na semina, tumepanga semina kwa ajili ya mada tofauti tofauti, na hasa zaidi tuko na family life seminars ambazo tumezipanga kuanzia Mei, ambazo tuko na facilitator atakuwa anakuja na Na kuwaongelesha Wakristo kuhusu jinsi ya kuishi vizuri katika familia zao.
Kama njia moja kulienzi na kulitunza jina la kanisa lao, walijenga pia goroto ya Mama Maria ama sehemu maalum ya sala kwenye parokia hiyo.
Baada ya maisha ya parokia kuanza, na parokia ikapewa jina la Our Lady of the Holy Rosary, tulionelea ni vizuri kama parokia pamoja na Wakristo tujenge groto ya mama pale ambapo watu wanakuja kuomba kulingana na mtakatifu somo wa parokia yetu.
Jukumu lake kuu ni kusaidia baba paroko kwenye parokia katika maendeleo ya imani. Huyu ni Bwana John Karegi ambaye ni naibu mwenyekiti wa parokia hii. Anachukua nafasi yake kutufafanulia changamoto kuu wanazokumbana nazo kama wanaparokia.
Haswa kazi yangu kama naibu mwenyekiti katika parokia hii ni kumsaidia mwenyekiti wangu katika uongozi wa kanisa na pia kumsaidia baba paroko kwa mambo mengi ambayo anahitaji, mahitaji ya kanisa hili na pia uongozi, sababu parokia hii yetu bado ni changa na iko na changamoto mingi sana. Kwa hivyo tuko na majukumu mengi sana, haswa ikiwa tumetoka katika kipindi kilikuwa cha kiangazi sana, na jamii ambayo tunakuwa nao hapa ni jamii ya wafugaji. Kwa hivyo tuko na kazi ngumu sana ya kuweza kuwavuta watu kuja kanisani na pia kuwajulisha majukumu ya kanisa letu Katoliki na pia katika hali ya kukuza imani katika kanisa letu.
Tofauti na uongozi wa kisiasa, alitaja uongozi kwenye kanisa kama kazi ya kujitolea.
Kwangu binafsi na uongozi wa kanisa, najua ni kazi ya kujitolea. Napata baraka mingi kutokana na hii kazi ya kujitolea, sababu mambo mengi ya kanisa hayana malipo, lakini Mungu mwenyewe ndiye analipa kupitia baraka ambazo tunazipata katika hii kazi. Kwa hivyo mimi katika kazi ya kanisa natafuta baraka zaidi, ndio maana huwa najitolea katika hii kazi ili tuweze kuendeleza Injili,
Aidha, aliwahimiza waumini wote kuungana pamoja katika kuendeleza parokia yao.
tuweze kusimama na parokia yetu changa, tuweze kuikuza mpaka mahali Mungu atapenda tuifikishe. Yeah.
Chama cha Wanaume wa Katoliki kilianzishwa nchini Kenya mwaka 1970. Lengo lake kuu ni kuwaleta pamoja au kuwaunganisha wanaume wa Katoliki hapa nchini pamoja na kukuza imani Katoliki na maisha ya imani. Kwenye parokia hii, chama cha wanaume wa Katoliki kilianzishwa miaka 6 iliyopita na wanaume 16. Kwa sasa wana jumla wanaume 55.
Tuko wanaume 55. Wa hapa ile kitu wameweza kusaidia katika kanisa, wameweza kununua hema. Wako na hema tatu za 100 sita na moja ya viti 50. Hizo ndizo zinasaidia katika kanisa. Tumeweza katika kiimani, tumeweza kutembea huko Vincentian, I mean huko Saint, huko Subukia.
Alituelezea jinsi watu wanavyoendelea kuitikia mafunzo ya imani Katoliki katika eneo hili la Oloitikoshi.
Changamoto yetu moja, tungetaka kuwa na mwalimu ambaye angekuwa anafundisha wanaume. Kwa hivyo hii mwaka tunaona ikiwezekana, Mungu akitujalia, tutapata mwalimu. Hata father wetu paroko amesema anaweza fundisha. Kwa hivyo mwaka huu tunaona tunaweza kuwa na kama wanaume 20 katika parokia hili letu.
Mwishowe alisema matarajio yao makuu ni waweze kupokea na kufikia watu wengi, haswa wanaume kwenye parokia yao.
Kuna mzee hata mmoja ambaye huaga kila mara anakuja, baba yake chief, huaga kila mara yeye wakati wa misa yeye huja tu anatoa sadaka yake na anaenda, na tunaona hiyo ni jambo mzuri kwa sababu ni kama vijana wake wanaona yeye ni Mkristo wetu. Kuna mwingine Masai naye ameanza kuja hapa kanisa, na tuna wengine watatu wanne Ambao tunaona nao wanaendelea. Kwa hivyo tunaona kiimani ya hawa wafugaji wataishika, lakini ikuje pole pole. Usoni tunaonelea vizuri kama ikiwezekana, kama sasa huyo Masai wale tunaona wako na sisi, tunaweza kama wanaume tunaenda kuwatembelea. Right, hata kuna wakati mwingine tulienda huko ndani ndani, tunakwenda tunachinja mbuzi, tunawashirikisha, tunakula pamoja na wao, and then tunaendelea kuwaelezea pole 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 pole, alafu anza kujua mambo ya imani ya kanisa Katoliki.
Kwenye parokia hii pia kuna chama cha wanawake wa Katoliki, chama ambacho kilichoanzishwa mwaka 2007. Wanachama wapya wa kwanza waliapishwa mwaka 2018. Kwa maelezo zaidi tulimhoji Bi Felista Msingi ambaye anamwakilisha mwenyekiti wa chama hicho.
Kilianza huku kwa hili kanisa kutoka mwaka wa 2007, lakini kulikuwa wanachama wachache, wakaongezeka wengine kutoka mwaka wa 2018, wakafungwa vitambaa wa mama wengine, tukaongezeka. Na pia mwaka jana, mwaka wa 2022 walifungwa wengine vitambaa. Sasa tukaongezeka tukawa wote tumefika 35.
Kulingana na Bi Msingi, chama hicho kilichoanza na wanachama wachache kwa sasa kina jumla wanachama 35. Isitoshe, pia wanao miradi si haba.
Pia tunakuwa na safari za kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kueneza Injili na ongezeko la imani. Tunaenda Sumbukia, mara tunaenda Resurrection Garden kukuza imani yetu, tunaenda pia Makutano Chumpi, tunaenda Komarock, tunaenda sehemu nyingi tu kwa ajili ya kukuza imani yetu, kuhudhuria retreat, kuhudhuria mafunzo tofauti tofauti tu ya kidini. Hiki chama ni muhimu kwa wamama wa Kikatoliki kwa ajili kinaangazia yale tunafaa kufanya kama Wakristo wa Katoliki kwa sababu ya huduma. Tunatoa huduma mbalimbali kwa kanisa, tunajipanga vile tunahudumia kanisa, mara kuhakikisha mambo yote ya kanisa kama wamama imeenda vizuri.
Mwishowe alisifia huduma wanazopokea katika runinga Capuchin. Aliwahimiza watu wa mapenzi mema kuungana katika kusaidia runinga Capuchin ili waweze kufikia maeneo tofauti tofauti.
Mimi ninapenda sana kutazama kwa sababu kila jioni ni lazima nitazame, kama si mchana, mchana sipati nafasi, lakini jioni ni lazima nitazame, na ninapenda sana kwa ajili kuna mafunzo mengi sana tunapata kupitia kwa Capuchin TV, na ninaomba Wakristo wenzangu wote wajiunge na kuwa marafiki wa Capuchin TV, ndio tuweze kuitia nguvu iweze kuendelea mbele na huduma zake kila pahali. Kwa wale huduma hazifiki vizuri, ndio tuweze kuwatia nguvu kabisa, muweze kufikisha huduma kwa wale hawafikiwi. Kwa hivyo ninawashukuru sana na ninawaombea Mungu awabariki na watie nguvu, muendelee hivyo vivyo.
Kufika hapa tunafikia tamati ya awamu ya kwanza ya kipindi cha paroko na parokia kutoka parokia Mama Yetu wa Rosari Takatifu au kipenda Our Lady of Holy Rosary, eneo la Oloitikoshi kwenye jimbo la Ngong. Usikose kuungana nasi kwenye awamu ya pili wiki ijayo. Endelea kutazama runinga ya Capuchin, kitambulisho chako Katoliki. Muumini mpendwa, tunalo tumaini moja katika Bwana moja, tuna imani moja katika ubatizo moja, tumeunganika kama familia katika maisha ya parokia.
Vijana hapo penye huko mtaa unafaa umtumikie God kwa hii time yenye wewe ni youth.
CWA ni akina mama wa Katoliki ambayo wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja ya kusaidiana.
Kama baraza la kichungaji ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, huwa tuko na mipangilio.
Regina Coeli simply means Mary, Queen of Heaven.
Je, wajua neno parokia linapata mizizi yake kutoka lugha ya Kigiriki, yaani mkutano wa waumini? Katika makala ya paroko na parokia tunakutembeza katika parokia tofauti ili tukujuze zaidi kuhusu imani na huduma za wanaparokia. Ungana nami kila Jumatatu saa 1:30 katika runinga ya Capuchin.
Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya paroko na parokia kila Jumatatu saa 1:30 usiku.